Waziri wa Kilimo, Chakula, Ushirika na Uvuvi Mwigulu Nchemba ameagiza kukamatwa kwa mawakala wawili wa pembejeo, mtendaji wa kata ya Nandembo na ofisa kwa tuhuma za kushirikiana kuhujumu pembejeo za ruzuku zinazotolewa na serikali kwa wakulima wa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Taarifa zaidi na Mohamed Mwaya.
Nchemba ambaye muda wote ameonekana kukerwa na hujuma hizo, amesema watendaji hao wa serikali wameshirikiana na mawakala wa pembejeo kuwashawishi wakulima kusaini hati za kupokea pembejeo hizo kwa hongo ya shilingi 5,000 wakati hawajazipokea.
Kwa nini mnashirikiana na mawakala wasio waaminifu kubadilisha maelekezo ya serikali?
Sasa Mheshimiwa Waziri, kwangu mimi sijabadilisha pesa.
Mmebadilisha maelekezo ya serikali. Serikali imeelekeza wananchi wapewe mbegu, mbolea ya kupandia na mbolea ya kukuzia. Ninyi mmefanya njama, mmewasainisha wananchi wasaini kwamba wamepokea hivyo vitu vyote. Na ninyi hapa nimewaambia mmekiri kwamba madaftari yenu wananchi wamesaini vyote. Kweli si kweli? Kwa nini mnapoteza muda wetu na jambo mmefanya la ajabu ambalo liko kinyume na maelekezo ya serikali?
Amewaagiza polisi kuchukua maelezo na kisha kuwafikisha mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili.
OCD, ondoka na wakala huyu, unganisha na wakala mwingine yule ambaye na yeye amefanya utapeli huo, unganisha na watendaji hao wa serikali wanaoleta leta ubabaishaji hapa. Wawekeni ndani, Jumatatu mchukue maelezo, wafike mahakamani wakajibu kwa nini wanafanya hivyo.
Awali wakitoa ufafanuzi juu ya tuhuma hizo, wakala, mtendaji wa kata ya Nandembo na ofisa kilimo walitupiana mpira na hali ilikuwa hivi.
Nilivyoingia nimeleta mbolea aina moja kukuzia, naomba utaratibu utakuweje? Unaona? Wakaniambia sasa, kwa sababu umechelewa na watu wengi wamepanda na vocha ni haki ya msingi ya mkulima, tunaomba usiibe vocha ya mtu. Mimi nikasema kwa sababu nina mbolea nyingi, kama mtaniruhusu kila kuchangia kulingana na ukubwa thamani ya vocha, achangie achukue urea mbolea kukuzia. Kama hilo liko lizaa, basi mimi niko tayari kwa sababu nina mbolea kutosha.
Kusema wakala sio sahihi, ofisi ya kilimo haijawahi kumruhusu hivyo, na nilishawaelekeza, na aliwahi kuleta mbegu za mpunga tani 7 nafikiri, ambazo nilitoa hata taarifa kwa Mheshimiwa DC, nikamwambia hizi mbegu mimi nimezikataa.